Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchakato wa usajili wa laini kwa kutumia vitambulisho vya taifa unaendelea kugubikwa na udanganyifu na utapeli kutoka kwa baadhi ya mawakala wa mitandao ya simu. Akizungumza na waandishi wa habari Julai 10 mwaka 2019, mkuu wa mamlaka ya mawasiliano TCRA kanda ya Ziwa Francis Mihayo amesema baada ya kupata taarifa za kuwapo matapeli, wameanza operesheni ya kuwasaka na kuwakamata wanaokiuka sheria kwa kusajili laini wanazoziita take away.
Unaofanywa na wale mawakala, kwa lugha ya kawaida tunawaita, ya Kiingereza tunaita freelancers, wale wanaotembea barabarani. Na katika ukiukaji huu mamlaka kwa kanda ya Ziwa tulibaini mambo makuu mawili ambayo wananchi ni lazima wafahamu. Kwanza, kumekuwepo na zoezi la kusajili laini zinazojulikana kama take away. Hizi laini take away zinasajiliwa kwa mfumo ufuatao. Mimi au wewe ukitaka kwenda kusajili laini upya, kwa maana humiliki laini yoyote ya simu, unataka labda uende ukasajili kwenye kampuni, umependelea huduma zake, unataka kwenda ukapate laini kwa mara ya kwanza, unaenda na kitambulisho cha taifa. Kile kitambulisho cha taifa, kinachotakiwa kufanyika, yule msajili anachotakiwa kufanya ni yeye kuchukua kumbukumbu, kwa maana namba za kitambulisho kile cha taifa, halafu akishamaliza kufanya taratibu za kukupatia laini mpya, anatakiwa tu akwambie weka kidole kwenye kingamuzi kile ambacho kinakufanya wewe kumbukumbu zako zisomeke ili uweze kupewa laini. Sasa kinachofanyika, ukiweka labda ulikuwa unataka ya kampuni moja, ukaweka kile kidole, kinachofanyika ni kwamba ile laini itakamilika kwenye simu yake pale, inatakiwa ikupe alama ya vema.
Naye mhandisi mwandamizi wa TCRA kanda ya Ziwa William Mwinyipembe amesema wamekamata watu 12 wanaokiuka taratibu za usajili.
Siku ya leo tarehe 10 tulikuwa na zoezi maalum, operation ya kufanya ukaguzi kwa wale wote ambao wanafanya kazi ya usajili wa SIM card bila kufuata taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Taratibu hizo ni pamoja na kwamba wanapaswa kuwa na leseni ya biashara, wanapaswa kuwa na ofisi ya kutoa huduma hizo, lakini pia wanapaswa kuwa na namba ya mlipa kodi. Kana kwamba hiyo haitoshi, wale wote maajenti au mawakala wanaofanya usajili walikuwa wanatakiwa kuwa na authorization ama kibali kutoka kwa watoa huduma ambao wanasajili sim kadi zao. Kwa hiyo tulikuwa tumepita mtaa kwa mtaa katika maeneo ya katikati ya jiji la Mwanza kuweza kuwabaini na kuwakamata. Kwa hiyo tulifanya kwa ushirikiano pia na jeshi la polisi ambao ndio wasimamizi wa sheria.
Mmoja wa wakala waliokamatwa Isaac Monko aliyekuwa anaendesha shughuli zake eneo la Kirumba sokoni amesema walikuwa hawajui kama utaratibu umebadilika.
Kwa hiyo tuko hapa katika kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, na kwa sababu vitu vyote hivyo hauna, hivyo basi itabidi tukuchukue tupeleke katika kituo cha polisi ili taratibu zingine za kisheria zifuatwe.
Lakini mimi nadhani kabla hujafanya hivyo, sidhani kama mimi nakosa mpaka hapa, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuniambia hivyo, licha kwamba na wewe tayari umeshaniambia na uko sahihi, sawa.
Naam.
Nilipaswa kuambiwa na hawa viongozi, maana tuna matimu leader, si ndio? Akaja timu leader wa Tigo, wa Airtel, wa Voda bana. Sasa hivi kusajili utaratibu umebadilika, sawa. Inatakiwa uwe na ofisi. Ukishakuwa na ofisi uwe na tili namba, si ndio? Tofauti na hapo, kwa sasa hivi sitisha kwanza mpaka utakapokamilisha hivyo vigezo na taratibu zinazokupasa wewe uendelee kusajili. Kwa sababu gani? Kwa sababu tangia nimekaa hapa sikumbuki ama sioni, sijawahi kumpokea kiongozi yeyote kutoka Voda, Kutoka Tigo, kutoka Airtel. Ananiambia bwana, natakiwa till number, leseni ama ofisi, si ndio? Uweze kusajili. Kwa hiyo ina maana kama ningekuwa nishaambiwa hivyo, kwa vile ofisi yangu ni mwamvuli, ningekuwa nishajiweka pembeni kwamba hivyo vigezo sina kwa sasa hivi, nitakapokuwa navyo basi nitaendeleza kazi zangu, lakini kwa sijaambiwa.
Subscribe MCL Digital.